Welcome back to the Healthwing. I'm your host Nicole Margaret, always here to help you stay happy, healthy and strong. So leo tunaongea mambo kuhusiana na ukimwi, HIV and AIDS. Yes, as I told you, leo tunaongelea HIV testing. Kama we want to know most things about testing, but before that, let's know our guest today. Introduce yourself.
Okay, naitwa Andera Dominic na mimi ni afisa wa kliniki.
Okay, since leo niko na challenge ya Kiswahili, leo tunaongea Kiswahili. Kiswahili. So, daktari, ukikuja kwa kupima HIV and AIDS, mnapeana wasifu gani mtu apime HIV and AIDS kwa nini gani, kwa muda gani?
Yes, ndio.
Inafaa kuchukua muda gani ndio mtu apime HIV and AIDS, ama mtu anafaa apime HIV and AIDS ikifikia wapi?
Okay, nashukuru. HIV AIDS huku hospitalini tuna advice kuwa kuna wale population tunasema risky population na hii population ya kawaida. Risky population ni kama wale commercial sex workers ama wale wenye wanatumia intravenous drugs hizi wanajidunga wenyewe, au tunasema wanaweza test after 3 months hivi, 3 months, au wengine 6 months. Kama hauko kwa hiyo risky population unapima after 6 months.
Okay, so kama siko kwa risk population napima after 6 months. Alafu kama niko kwa risk population yenye umesema ni sex workers na
Men who have sex with men, pia kuna watu kama hao.
why men who have sex with men? Mbona wako kwa risk?
Sijui hiyo ni wako kwa risk, manake inamaanisha hawatumii sex. Lazima tunajua tangu hapo awali sex inatakikana kuwa mwanaume kwa mwanamke, lakini watu ni tofauti siku hizi.
Na mwanamke.
Kuna wale wanasema wako maybe ni gay community, lesbianism ama tunasema LGBTQ. So hao wameamua wanaweza waoana na ndio wajisatisfy sexually. Itabidi mwanaume anaingia kwa mwanaume mwenzake ambapo anatumia sehemu ambayo tunasema ni anus, na anus iko well circulated by blood. So wakati mwanaume anaingia pale, hata utumie lubricant ama nini, lazima kuna ile friction itakuwa pale na atajiumiza, na pale penye friction imefanyika inamaanisha anaweza kupata virusi pale.
So actually gays are in the hiyo kategoria ya riski.
Au ni namba moja sasa tutasema hivyo.
Enyewe hiyo tumesikia. Kama mi nimekuja kupima, itakuwa ni lazima nifanyiwe counseling kabla nipimwe?
So counseling mwanzo tuna testing, maybe tuseme testing, tuna testing mara mbili. Testing ya kwanza ni ile wewe umesema mtu anatoka pale nyumbani voluntary, ama tunaweza sema client initiated HIV testing.
Testing.
Huyo mwenyewe ametoka nyumbani pale, na ni vizuri pia unamuuliza, lazima umcancel kidogo usikie ni kwa nini amekuja kupima. Maanake ukishampima tunajua result inatakana kuwa kama ni positive lazima apate dawa, kama ni negative ni sawa, unamcancel aendelee kujikeep safe. Alafu kuna ile testing ya provider initiated HIV testing. Hiyo nayo ni lazima daktari apeane counseling kwa yule mgonjwa ama mteja, Aweze kuelewa zaidi, maanake lazima huyu mtu ukimdischarge pale na umempatia dawa, lazima atumie dawa. Usipomcancel anaweza weka dawa wapi? Kando, alafu aendelee na maisha, maybe azidi kuambukiza, maybe awachane tu na dawa na abaki safe pia. So lazima testing ile ya tunasema provider initiated, lazima uweze kumcancel. Yeah.
So kama mimi ndo nimekuja kupimwa, naweza, kama sitaki kukanseliwa, naweza kosa kukanseliwa.
Unaweza kosa kukanseliwa, manake habari zaidi unayo, na wakati ulitoka nyumbani ulikuwa na mawazo formed tayari kuwa nataka kufanya nini, kutest. Yes, maana counseling umuhimu wake tu ni after kupata majibu. Huyu mtu akiwa positive atatumia dawa, manake hakuna haja akuje kupima awe positive na aende bure.
Alafu na hii teknolojia kumekuja ile mtu anaweza jipimia kwa nyumba yake. What is your say concerning that? Au watu yenye unaweza jipimia kwa nyumba?
Mimi ninasema hivi, ukijipimia kwa nyumba na wewe mwenyewe unajijua na unajipenda na umepata jibu imekuwa positive, ni vizuri ufanye nini? Uende kwa daktari ukapate dawa. Utapata mtu mwenye anaogopa kupimwa hospitali, anahofia kuwa nitakuwa positive maybe. Anahofia, na nikiwa positive pale daktari akitaka kunianzisha dawa, yani tuseme anaogopa tu, anaogopa dawa, maybe ana nia ingine, anataka infect watu. Maanake mtu ukiwa mgonjwa sio ni haja ya wewe kuogopa. Mi naona ni kama kuna uwezekano kuwa hiyo self testing inataka kuwaficha population nyingine.
So mtu akifanya self testing na apata ako positive, advice yako ni gani?
Advice yangu ni aende kwa daktari, wa discuss na daktari atasaidika vipi. Maanake hapo njia ya kurudisha virusi chini ni dawa tu, sioni umuhimu mwingine, ni kurudisha virusi chini, na target tu ni kufanya nini, apewe dawa alafu atakuwa sawa.
Alafu kwa wale wenye wameoleka ama wameoa, wasia wenu unakuwa nini?
Ndio. Kwa wale wameolewa na kuoa, wosia wangu ni kuwa waweze kuendelea vivyo hivyo, wasiweze kutafuta marafiki wa nje, wasianze kuwa wale ambao si waaminifu. Kama hata una mpango za kando, ni vizuri kuziweka wazi. Uwe tu wewe ni polygamist ama kuliko kuficha, manake ukificha kuna vitu vingi najificha hapo ndani.
Alafu kwa kupima,
Kupima
kama umeoleka na unataka kupima.
kama una hivyo, inatakikana mnakuja wawili sasa. Hata before kuoana ni vizuri kujijua wote, ili kuna yule wanasema siku hizi ati mapenzi ina run dunia, si ndio? Kuna wale kama ni kweli mapenzi ina run dunia, kuna wale hata mtu akiwa yuko positive na ushampenda, hata despite hiyo results haiwezi kuvunja ile upendo mko naye. Na tunawashauri kuwa na tunafurahia, maanake kuna madawa siku hizi yametoka, ambapo ikiwa partner mmoja ni positive na amempenda huyu mwenzake zaidi, anaweza pewa dawa awe akimeza ndio asipate nini, asipate virusi. Wakati yule ako infected anaendelea pia na dawa kurudisha virusi chini zaidi. So tuna encourage wakuje wawili wote waweze kutestiwa, washauriwe mwanzo, alafu wapimwe, kisha daktari atawaelekeza jinsi ya kuishi vizuri.